Ukeketaji, Mheshimiwa Waziri ametunga mpaka kitabu hapa, ameandika kitabu cha ukeketaji hapa, kimetolewa Julai 2022. Sasa muulize, amezungumza hapa, kwa nini waziri hakutaja swala la ushoga hapa? Kwa nini haonyeshi mkakati wa serikali wa kupinga ushoga? Kwa nini hasemi hapa hadharani? Yaani Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aje hapa asome hotuba yake amalize. Anajua watoto wanarautiwa mashuleni, wananyenyea ovyo ovyo, na kila Mtanzania anajua kuna shida. Kuna NGO ambao wanafadhili watu. Hata kama wazungu wamekuja hapa, tuambie hatutaki ushoga wa Tanzania, hatutaki tabia chafu hapa Tanzania, na waelewe kama ni misaada wanaleta wakome, waache kabisa. Lazima tuende katika mila na desturi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baba wa taifa Mzee Nyerere Burito alikuwa na wanawake 22. Hiyo ni mila ya Wazawaki na Wakurya. Katika wanawake wale, Mama Mgaya Nyang'ombe, mama yake ni Mwalimu Nyerere, alikuwa mke wa tano. Ndio kapata baba wa taifa Julius Mwalimu Kambarage Nyerere. Amepata heshima ya dunia. Hawa hawataki mila zetu, wanapinga ndoa za mitara. Kule kwetu kwa Wakurya, ukiwa na wake wengi ni utajiri, wana ardhi, ng'ombe, ndio jeshi. Alafu wewe unapinga ndoa za mitara, unapinga mila zetu za nyumba ntobu na nyumba mboke, lakini unataka tusagane, unataka tufanye ushoga. Yaani Mheshimiwa Waziri, hujui kwamba Mwakyembe yuko hapa, Dr. Mahisa Mwakyembe na mwenzake wametangaza hadharani, wanatuonyesha ndoa za wanaume kwa wanaume, wanatuonyesha ndoa za wanawake kwa wanawake. Wewe unakuja hapa usemi kwamba ni shida ya taifa, usemi ni changamoto. Leo nimesikiliza kilipu, mama analia anasema sipewi ushirikiano, polisi wamemtenga, walimu wamemtenga, alafu mwalimu ndio analauti mtoto wa mtu. Mama ana mtoto wa kwanza wa kiume, anamtegemea, anauza maandazi, anasomesha, mtoto analautiwa shuleni. Alafu waziri huwezi kusema hapana, hii haikubaliki. Kama kuna mpango wa kuua Watanzania, Mheshimiwa Waziri Gwajima, jiangalie mama, mtani wangu ujiangalie, akiamua kuhakikisha kwamba Watanzania wamechukia sana ushoga. Yaani sisi wabunge wote, hebu niangalie mwenyekiti, niangalie leo mwenyekiti, mimi ukute mwenyekiti niangalie. Yaani leo giant wa Kikurya chief niolewe, yaani mimi niolewe, nifungishwe ndoa na mwanamume mwenzangu, au na mtoto wangu napambana hapa, napeleka ugali namsomesha, alafu nikute kuna mwalimu kamlawiti, akia Mungu ama zake ama zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, this is very serious. Amesema Noro hapa, nani mbunge wa Igondo. Nataka nikwambie tusichekeane. Kama ni misaada kateni, kama ni misaada kateni. Hii ni vita kama ilivyokuwa vita ya ukombozi bara Afrika. Hii ni vita ya pili ya ukombozi wa fikra. Lazima tusimame. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni vita sawa na vita nyingine. Nyie mawaziri, waheshimiwa wabunge wa Tanzania wanategemea. Hii ajenda ilitakiwa iahirishwe, tujadili hapa mustakabali wa nchi yetu. Watu waliomba dakika wizara, tulichagua wizara hizi tuchangie. Sasa unapunguza muda, ndio sasa kwamba labda sio muhimu. Yaani tukae hapa, watoto wanasoma, wanaolewa wanaume kwa wanaume, alafu harusi zipo kule Dar es Salaam, maeneo yanajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza Mheshimiwa Bunge, tusitaniane katika nchi hii. Tumepata fursa, tumepata heshima, tumepata dhamana, lazima tusimamie. Kama Mwalimu Nyerere angekubali ushoga, leo tungekuwa hapa sisi, tungeolewa wote. Kama Mzee Karume angekubali ushoga, tungekuwa hapa wote. Wazee wa zamani wanajua na mila na desturi. Tunataka turudi kwenye taratibu zetu, mwenyekiti. Turudi kwenye mjadala wa kitaifa, tupige vita ushoga na ulawiti. Kama ni mwanaume aoe mwanamke kwa taratibu ya mila zetu. Kama ni mwanamke atafute mwanamume mchumba aolewe.
Asante.
Anayekuja hapa Tanzania na fedha zake mkononi, msikubali rambaramba, kateni ushoga.
Asante.
Asante mwenyekiti.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Strong voice, tunataka uchumi urudi kwa watoto wa kiume kwenye familia zetu. Mabinti zetu wanataka kuolewa, tunataka wanaume wawezeshwe kiuchumi. Tukienda kwa pamoja tutaweza kwenda sawa na hatimaye tunaweza tukafika mahali tukapambana. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nasimama hapa ninaomba rasmi kabisa, kama tunapitisha hii bajeti hii ya maendeleo ya jamii, kama leo tutakubali kuipitisha, namuomba waziri atakaposimama atujibu vizuri haya nitakayosema. Vinginevyo Nimuombe Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima atupe wizara nyingine ya jinsia ya kiume kwenye nchi hii, ama waongeze wanaume, kwa sababu nina sababu nne za msingi kabisa kwamba namna tunavyokwenda hakuna usawa katika kuzingatia makundi yaliyopo kwenye nchi yetu. Wanaume wanaachwa, watoto wa kiume wanaachwa, na hawa ndio wako kwenye sehemu ya riski. Mheshimiwa, nakwenda kwenye vipaumbele vya wizara. Kipaumbele namba 1 na namba 2. Mheshimiwa Waziri anasoma kwenye taarifa yake, kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake kiuchumi, wanaume hawamo. Kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanaume hawamo. Mtakuwa hiyo ni 2024 bajeti inayoisha. Vipaumbele vyake vya 24 25 hivyo hivyo. Katika eneo la kukuza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake kiuchumi, anawatengea bilioni 3.2 wanawake, wanaume hawamo. Katika eneo la kiasi cha kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanaume hawamo, na anawatengea bilioni 3.15. Katika utekelezaji wa majukumu ya wizara, fungu namba 53, pamoja na mambo yote waliotekeleza, anasema ni kuratibu utekelezaji wenye ufanisi wa mashirika yasiyo ya serikali na kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wanaume hawamo, vijana wetu hawamo. Ndiyo maana ninaomba leo hapa tupewe wizara ya wanaume. Hatuwezi kupambana na hivi vitendo kwa kwenda wanawake peke yetu au watoto peke yao bila kuwashirikisha baba zao au bila kuwashirikisha ambao pia huwa wanahusika katika matendo haya kwa namna moja au nyingine, na wao ni wahanga kwa namna moja au nyingine. Namba 3, utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Anasema kabisa tathmini iliyofanywa Oktoba 2022 inaonyesha kupungua kwa ukatili wa kimwili kwa wanawake kutoka asilimia 40 mpaka 2015 hadi asilimia 27 mwaka 22 kwa wanawake. Ukatili wa kingono umepungua kwa wanawake, wanaume wafanyiwe ukatili nchi hii, vijana wa kiume wafanyiwe ukatili nchi hii. Unataka kuwawezesha wanawake kiuchumi, sawa. Unapowaacha wanaume wakiwa maskini, wanaume wataishi vipi? Hawa vijana wetu leo tusipoweka mipango ya kuwawezesha, watakapokuwa na hitaji, narudia tena kauli hii, watakapokuwa na hitaji la kuoa, watakapokuwa na hitaji waoe, ili yale matamanio yao ya ngono yaishie kwa wake zao, wataoa kwa kutumia nini? Na kwa mila na desturi zetu za Kitanzania lazima ukatoe mahali, na unaonekana mwanaume lazima utunze familia yako ukishirikiana na mke wako. Leo tumewajengea wanaume kutokuwa na confidence, na ndio maana kundi hili linaondoka linakwenda kwa watoto, kwa sababu watoto wao wanashindwa kujitetea. Hawa wanawake wakubwa wengine wanajitetea, mabinti wengine wanajitetea, sasa wanakwenda kwa watoto wanaoshindwa kujitetea. Nataka kuuliza Mheshimiwa Waziri, wewe unasema wizara yako ni ya usawa wa jinsia, inakuwaje mipango yako ina base kwa wanawake? Leo tunakwenda kupitisha hapa, lakini kama kweli bunge hili, mbunge mmoja amesema labda tukatae, lakini kweli kama bunge hili linakwenda kupitisha bajeti hii, tunamuomba Mheshimiwa Rais atupe wizara nyingine itakayodili na vijana wetu wa kiume, itakayokuwa na mipango ya kupunguza ukatili kwa wanaume, itakayokuwa na mpango wa uwezeshaji kiuchumi wanaume. Leo tunalalamika hata ndoa, watoto leo hata namna ya kuoana sasa hivi ni shida. Mabinti wanalalamika hawaolewi, wanaume watawaoa kwa vipi? Confidence ya mwanaume ni fedha na uchumi. Yaani sasa sisi tumeletwa duniani Mungu akaona si vyema mwanaume awe peke yake, akatuongeza na sisi wanawake. Sasa leo tunawatoa wanaume, alafu tunataka tubaki peke yetu. Haiwezekani. Kwenye mpango wa serikali sisi tunataka mabinti zetu waolewe na wanaume. Tukiendelea kuwa demoralize watoto wa kiume na wanaume, binti zetu wataoana wenyewe kwa wenyewe. Ndio zinakuja ndoa za jinsia moja. Mheshimiwa Waziri, ukisimama hapa, mimi naomba uniambie kwa nini mipango hii mtakuwa mpango wa nini wa utekelezaji kwa wanawake sasa sijui kwa wanaume inakuwaje? Lazima tuangalie. Huwezi kusema wizara ya jinsia, government works with paper. Government works with paper. Leo utamfuata waziri mwenye nafasi atakwambia mbona kwenye mpango wako, kwenye hotuba yako haujaweka. Na ninakubaliana na wenzangu wanavyosema, kama mnakwenda kuongeza bajeti ya wizara hii mliopunguza, karudisheni, turudishieni vipengele vya wanaume. Tunataka mpango kazi wa kudhibiti ukatili kwa wanaume na kwa watoto wetu wa kiume. Hawa ambao wamepata ushoga, sijui wanakwenda kwenye masuala ya ushoga. Tunataka mpango kazi utakaoeleza hawa watoto wanasaidiwaje wasiendelee kujihusisha na masuala ya ushoga. Tunataka mpango kazi wa kupunguza umaskini na kwa vijana wetu wa kiume. Huwezi kuwa waziri mwenye dhamana ya jinsia zote mbili unakuja na mpango wa jinsia moja. Na haya mambo ya feminism ndio yanatuletea tabu, yatazidisha ushoga, yatazidisha ulawiti, yatazidisha mambo ya jinsia moja. Lazima wote twende sawa. Tunataka confidence ya watoto wetu wa kiume kiuchumi. Anaweza kwenda kutoa posa, anaweza kwenda kutoa mahali, anaoa ili tamaa zake za mwili amalize kwa mke wake na sio kwa watoto wetu.
Taarifa, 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 taarifa,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
taarifa.
Malizia
ninaomba tu nimalizie.
taarifa yako kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda kuweka sawa jambo moja, manake nimeona mchangiaji analirudia kila wakati kwamba anaona kama vile wanawake wanapewa privilege sana kuliko wanaume na kwamba anahisi ni tatizo la kimuundo. Hapana. Nilipenda kumpa taarifa kwamba katika mikakati ya kuleta usawa kwenye jamii, mara zote wanaotunga sera wanaangalia kundi ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikandamizwa na mifumo ya kijamii na kiuchumi systematically. Kwa hivyo kutoa kipaumbele kwa wanawake, kutoa kipaumbele kwa watoto wa kike ni jambo la msingi, kwa sababu mifumo ya kijamii tayari inatoa kipaumbele kwa wanaume.
Mheshimiwa Jessica, asante Mheshimiwa Jessica, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei.
Sawa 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 sawa, usipokee.
Siipokei taarifa yake kwa sababu kama hayo makundi ya kijamii anaona yanawapaga wanaoshindwa, wanaoonekana wanaonewa. Hivi sasa hivi watoto wetu wa kiume waonewe wanavyoingizwa kwenye ushoga? Mmetoa kipaumbele gani? Taarifa yake siipokei na ninashangaa kwa sababu pia inatoka kwa mwanaume, sijui kwa nini. Alafu daktari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unipe muda nikushuhudie. Watoto walibakwa sehemu moja kwenye mtaa, watoto 17. Nikaenda kufanya mkutano na wanawake na wanaume. Wanaume wakaniambia kabisa, tukienda dawati la jinsia sisi wanaume hatusikilizwi, tunawekwa tu ndani. Wanaosikilizwa ni wanawake. Ndio maana sisi tumeamua kuwaacha wanawake wabaki na watoto wao. Sasa unaona shughuli inayotukuta tukitelekezewa. Lazima kuwa na strong voice kwenye nyumba. Zamani tulikuwa tunaambiwa kabisa, wewe mama amekupiga na miko, amekupiga na fimbo na vijinga vya moto, baadaye anakuambia subiri babako akirudi. Akiingia simba pale lazima ubadilike tabia, unyoke. Leo wanawake hatuwezi kuwalea watoto peke yetu, ndio maana sasa wanakaa wanakwenda kuwa mashoga, wanakuwa hivi. Tunataka strong voice, tunataka uchumi urudi kwa watoto wa kiume kwenye familia zetu. Mabinti zetu wanataka kuolewa, tunataka wanaume wawezeshwe kiuchumi.
Asante sana.
Nzuri sana, ina kina, ina maneno mazuri, imejaa kila kitu, lakini bado haijakuwa mstakabali mzima wa watoto wetu na watu wenye ulemavu, jinsi vitendo wanavyofanyiwa na watu wanaobaka. Nataka nitambulikane vizuri Mwatumdao mnavyosema hapa.
Nisije mkafika nje mkaitwa chapafunga ulale, sitaki. Nazungumza hili watu ambao wanaobaka, sheria iletwe hapa bungeni, sheria iletwe bungeni, tuipitishe sote humu bungeni, ili hawa watu wabakaji wahasiwe. Watu hawa wabakaji wanaotubakia watoto wetu, mtoto kavishwa nepi anakwenda kumfungua Pampers, anakwenda mfanyia kitendo kibaya. Watoto wetu wanaume wanalawitiwa. Kwani hii haki? Mwenyezi Mungu yuko radhi hili? Kwa hiyo sheria iletwe, itungwe hapa, watu wanaofanya vitendo hivi, sio kwa wanaume waliokuwa wao jadidi, wale wanaume waliokuwa wanabaka. Nasema mie wahasiwe tena kwa ile shindano, watiwe shindano, hawana nguvu, wamekwisha. Hili ndo litakuwa mstakabali mzima wa taifa letu, mstakabali mzima wa taifa letu. Hili lipitishwa humu bungeni. Maana mtu akesha kumbaka mtoto kama anavyozungumza wenzangu hapa, wote wamezungumza, wanazungumza suala la ubakaji, suala la unyanyasaji watoto wetu wanawake, watu wenye ulemavu. Hakuna mmoja aliyokuwa hakulitia hili. Lakini mimi hili limenikaa humu ndani ya nafsi yangu, kila nikikaa najiuliza, kwa nini watoto wadogo hawafanyiwe kama hivi? Mna wanawake humu wanaranda humo, mapaja nje, maguo yanawekwa mpaka hapa. Kwa nini hawaendi kuwabaka wale? Wanaogopa, wanakwenda kuwabaka watoto wadogo. Si vizuri wanavyofanya hawa wanaume ambao wenye vitendo hivi vibaya, vitendo vichafu, vitendo viovu. Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Mwanaidi, hili swala bado linaendelea huko kwenye taifa letu na Tanzania yetu nzima, halina mjadala hili, mlilete tulipangie sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine kwa
Waheshimiwa wabunge, kwa vile uchangiaji ni dakika 5, sitotoa ruhusa ya taarifa.
kuzungumzia kwanza namalizia kwa kumalizia kwanza nimshukuru Rais wangu Samia Suluhu Hassan kwa kukuwekeni viongozi wake hapo ili mlitetee hili swala. Namshukuru sana ndugu yangu, anaifanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu amuondolee kila la dhiki, amuondolee kila la shari, ampe kheri na salama. Lakini kuna masuala mashoga, kuna masawala haya watoto wanaume kufanyiana wenyewe kwa wenyewe. Hili swala lifanyiwe kazi na lijulikane limefanyiwa kazi. Haya mambo mengi nayo, lakini tushakatishwa dakika ndogo. Kwa hiyo mimi naunga mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji.